Tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2022 majira ya saa 3 na dakika 20 jana usiku, maeneo ya Mbalizi katika barabara ile ya Mbeya Tunduma kwenye ule mlima Iwambi, gari namba T.909 DQC hii ikiwa na tela namba T.205 DSF iligonga bajaji namba MC 999 CUD pamoja na gari namba T.128 ALE Nissan Double Cabin, na pia ikagonga gari nyingine Noah pamoja na pikipiki MC 205 ARK, ikasababisha vifo vya watu wawili na majeruhi watu wawili. Chanzo ni kufeli kwa breki kwa hii gari. Hii gari ilifeli breki, basi ikawa imegonga magari mengine, ikasababisha vifo vya watu wawili na majeruhi wa watu wawili. Jeshi la polisi tunaendelea kutia msisitizo kwenye mlima Iwambi, magari tunayapishanisha magari makubwa na magari madogo kwa wakati wake. Malori yasifuatane na magari madogo na magari madogo yasifuatane na malori kwa ajili ya usalama wa pale mlimani. Yanapofeli breki yanaweza kusababisha madhara. Tunamshikilia dereva wa gari hili na tutamfikisha mahakamani upelelezi utakapokuwa umekamilika.
Kwa majina naitwa Paulo Edward Msangawale, ni mkazi wa Chunya. Mida ya saa 3 usiku tulikuwa maeneo haya hapa Tugimbe. Kama dakika 5 hivi tukasikia mlio wa kama gari ajali. Baada ya hapo kutoka nje hapa tukakuta hii bajaji hii Noah imeshapigwa. Mchungaji mwenye hii Noah ndio amesimama yuko nje, tukamuuliza mzee umepona? Akasema mimi nimepona. Tukamwambia mlikuwa wangapi? Akasema tulikuwa wawili. Tukamwangalia mwenzake naye yuko salama. Hapo hapo sawa, tukawa tunaangalia angalia mazingira, tukakuta pikipiki moja imepigwa iko hapo na mtu kishakufa, nyingine pikipiki imepigwa maeneo ya pale ameshakufa yule bwana. Basi tunarudi kwenye hii gari kubwa sasa kuangalia wa ndani ambao walikuwa kwenye hii gari, tukakuta watu kama wawili hivi wamepoteza fahamu. Tukawa tunajaribu kuwatoa nje, tukakuta bado wenyewe ni wazima.
Kwa majina naitwa Rashidi Shabani Magogo. Chanzo cha hii ajali, hii gari ilitoka kule juu. Mimi nilishuka kwenye haisi mbele pale. Nashuka kwenye haisi nilisikia mshindo mkubwa tip. Ile gari ilikuwa imetoka mbio sana kule, imefeli brake. Ndio baada ya kuja kufeli brake mbele pale ikaanza kugonga magari majira ya saa 4 hayo. Kwa hiyo chanzo cha ajali ilikuwa ni kufeli brake kwa hilo gari kutokea kwenye ule mlima kule juu.